Trouble seeing,
Kama una tatizo la kutazama,
you can stand up because I want everyone to be able to see.
unaweza ukasimama kwa sababu nahitaji kila mmoja aweze kuona, hasa wa nyuma kule kama. Lakini
So if you can't see on the side, stand up and come over.
kama huwezi kuona upande wa huku, unaweza ukasimama ukaja huku, lakini ukumbuke kurudi sehemu yako baadaye.
But remember your groups and remember where you were seated.
Lakini ukumbuke pale ulipokuwa umeketi.
It's okay if you want to come and look closer.
Ni sawa tu kama unataka kusogea uone vizuri, sogea mbele tu.
Martin, can we have someone play the music once we're getting ready?
Yeah, I will be here.
And you know,
Na unajua
whoever out of the teams
kila mmoja kwenye kundi
does the drama best today,
atakayefanya igizo vizuri,
we have a little competition.
tutakuwa na mashindano kidogo.
I have three of Evangelist Johannes Amritzer's books.
Nina vitabu vitatu vya mwinjilisti Johannes.
One called Priest for Those Who Don't Go to Church,
Kitabu kimoja kinaitwa Kuhani kwa Wasioenda Kanisani, na kingine kinasema jinsi ya kuponya wagonjwa, jinsi Yesu aliponya nawe unaweza kuponya.
How Jesus Healed the Sick and You Can Too. And whichever group does it the best, we're going to do a drawing
Na kila kundi litakalofanya vizuri tutaweka mchoro
to give those books away inside that group.
na tutatoa hivyo vitabu ndani ya makundi hayo yatakayofanya vizuri.
So three of you in the group today will get a free book.
Watatu wenu kwenye kundi fulani watapata vitabu vitatu.
Who likes free books? Give me a wave.
Nani anahitaji vitabu vitatu vya bure? Inua mkono juu.
You staying with me? Who likes free books?
Kama unahitaji vitabu vya zawadi, hebu punga tena hivi.
Okay, come close if you can't see. Come close.
Sogea karibu kama huwezi kuona, sogea mbele tu alafu utarudi sehemu yako.
Martin, can we have someone start that music once we're ready?
Yeah. Naomba nipate mtu mmoja. He will be here. Njoo hapa.
All right, you ready? Okay. Yes, you.
Mnamuona Yesu eh?
Yes, you's back.
Sema Yesu amerudi.
Hurry up, hurry up, hurry up. Right here, right here. Okay, you see my crown of thorns.
Mnaona taji yake ya miba?
Now, if you see this on the streets,
Kama ukiona hivyo mtaani,
don't tell me you aren't going to stop and look.
kama
Don't tell me you're not going to stop and look.
usiniambie kwamba utaenda kusimama na kuangalia.
And it's not just because it's a Mzungu.
Na sio tu kwa sababu ni mzungu.
I've watched many
Nimeona wengi, makundi mengi kutoka Tanga, Kigoma na Songea
teams from Tanga, from Kigoma, from Songea, gather hundreds of people
wamekuwa wakikusanya mamia ya watu
and see hundreds saved every day.
na kuwaona mamia wanaokoka kila siku.
So it's not just a fun Mzungu thing.
Na sio tu kitu cha mzungu cha kucheza cheza.
Okay.
Sawa.
So now my team is going to attempt the drama.
Na sasa kundi langu linaenda kuanza kama kwa mfano igizo hilo.
We were expecting to show a video, but we want to show you in person now since it's
Tulitarajia kuwaonesha kwa sinema pale, lakini sasa tutawaonesha live.
okay. Once I give the thumbs up, they should start the music.
Atakapoweka mkono hivi unaanza mziki huo.
Okay, ready? The Crucified.
Umepeleka wengine.
Ulirudisha nyuma, ulirudisha nyuma, ni sio hapo.
Ready?
Hello, Dodoma!
Hello Dodoma.
It is so good to be in Dodoma today.
Ni vizuri sana kuwepo Dodoma leo.
I feel I'm so ready to speak to you.
Ninahisi kwamba niko tayari sana kuzungumza na ninyi.
You want to know why I'm so ready?
Unajua, unataka nikwambie kwa nini niko tayari?
Because today I drank some tangawizi.
Kwa sababu leo nilikunywa tangawizi.
Oi, oi, oi.
Yeah.
That is the best drink in the world.
Yaani hicho ni kinywaji bora sana ulimwenguni.
Can you wave at me, Dodoma?
Unaweza ukanipungia mkono namna hii Dodoma?
Can you wave at me, Dodoma?
Unaweza kunipungia mkono?
I have a good story for you.
Nina hadithi nzuri kwa ajili yako.
You want to hear a good story?
Unataka kuisikia hadithi nzuri?
I heard the Africans love a good story.
Nilisikia kwamba Waafrika wanapenda hadithi nzuri sana.
Are you ready?
Uko tayari?
It's about a woman
Ni kwa habari ya mwanamke
who became a widow.
ambaye alifanyika kuwa mjane.
Her husband died.
Mume wake alifariki.
This story is a real story.
Hadithi hii ni hadithi ya kweli.
It happened many years ago
Ilitokea miaka mingi iliyopita
in a country called Israel.
katika nchi inayoitwa Israel.
This woman became a widow.
Huyu mwanamke alifanyika kuwa mjane
She had only one son.
na alikuwa na kijana wa kiume mmoja.
And I have really bad news for you.
Lakini ninazo habari mbaya kwa ajili yako.
It was very bad news for this woman.
Ilikuwa ni habari mbaya kwa ajili ya mwanamke huyu.
Her only son,
Yaani kijana wake wa pekee.
the only person she loved,
Yaani mtu pekee aliyempenda.
the only person she had,
Yaani mtu pekee aliyekuwa naye
died.
akafa.
He died.
Alikufa.
This woman became very sad
Huyu mwanamke akawa na huzuni sana na alikuwa na uchungu sana.
and very bitter. She didn't want to live anymore.
Hakuhitaji kuishi tena.
Her only son
Yaani kijana wake wa pekee
is now laying on a casket.
sasa amelazwa kwenye jeneza,
He died.
amekufa.
Now is the day of his funeral.
Sasa ni siku ya leo ya mazishi,
And they were taking him
na walikuwa wanamchukua kwenda kuzikwa.
to be buried. But listen,
Lakini sasa sikiliza,
there was a man that showed up in his city
palikuwa na mtu mmoja aliyetokea katika mji wake kwa wakati ule ule, kwa saa sahihi.
in the right moment, in the right hour. This man walked into the funeral
Mtu huyu alitembea katika eneo la makaburi
and saw the widow crying
na akamuona yule mjane analia,
and saw the sadness and saw the pain.
akatazama huzuni yake, akatazama hata maumivu yake.
So he walked to the boy's casket.
Sasa akatembea kuelekea jeneza la yule kijana.
The boy was laying there.
Kijana alikuwa amelazwa mle chini kwenye jeneza, alikuwa hapumui tena.
He didn't breathe anymore. Everybody was sad and crying.
Kila mmoja alikuwa analia na huzuni.
But this man touched the boy, and the boy came up from the dead.
Lakini mtu huyu akamgusa yule kijana, na kijana yule akafufuka kutoka wafu.
Hello, Dodoma.
Dodoma, hello.
I'm here to tell you that me and you have sin in our hearts.
Niko hapa kukwambia mimi na wewe tumekuwa na dhambi katika mioyo yetu, na neno la Mungu linasema
And the Word of God says, the wage of sin is death.
mshahara wa dhambi ni mauti.
That boy was dead physically.
Yule kijana alikuwa amekufa katika hali ya kimwili, lakini mimi na wewe
But me and you, we are dead spiritually.
tumekufa kiroho.
We cannot have a relationship with God.
Hatuwezi kuwa na uhusiano na Mungu.
We are separated from God.
Tumetengwa mbali na Mungu.
Are you ready?
Uko tayari?
The man that touched the boy,
Mwanaume aliyemgusa yule kijana,
the man that rose the boy from the dead,
mwanaume aliyemfufua yule kijana kutoka wafu, jina lake ni Yesu Kristo.
his name is Jesus Christ. Jesus showed up on the town.
Yesu alijitokeza kwenye mji ule
He looked at the pain.
na akagusa yale maumivu,
He looked at the corruption.
akatazama hata ufisadi ule, akaangalia kifo na akasema, kwa sababu niko hapa, yule kijana ataishi.
He looked at death. And he said, because I'm here, that boy will live. The word of God says that Jesus is the resurrection and he is the life.
Neno la Mungu linasema kwamba Yesu yeye ndiye ufufuo na huo uzima.
2,000 years ago, Jesus Christ left heaven to be a human being, and he died on the cross for the forgiveness of sins.
Miaka 2000 iliyopita Yesu Kristo aliacha mbingu akafanyika kuwa mwanadamu na akafa pale msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi.
And 3 days later, after Jesus was laid on the ground, 3 days after he was buried, Dodoma, I have come to tell you good news.
Na siku ya tatu baada ya Yesu kulazwa pale kaburini, siku tatu baada ya kuzikwa, Dodoma, nimekuja kukwambia habari njema.
3 days after Jesus died,
Siku tatu baada ya kifo cha Yesu akafufuka kutoka wafu.
he rose from the dead. And today, the same Jesus that rose the boy from the dead,
Na leo Yesu yule yule ambaye alimfufua kijana kutoka wafu, Yesu yule yule
the same Jesus that brought joy into that woman's life,
ambaye alileta furaha kwenye maisha ya yule mwanamke, Yesu yule yule ambaye alimponya yule kijana
the same Jesus who healed that boy is alive in your city.
yuko hai katika mji wako.
Jesus Christ is the forgiveness.
Yesu Kristo yeye ndiye msamaha, yeye ndiye neema yetu.
He is our grace. And he has today an opportunity for you.
Na sasa leo anayo nafasi na fursa kwa ajili yako.
I did not come far away to tell you bad news.
Sikutoka mbali kote huko kukuletea habari mbaya.
I came far away to tell you good news.
Nilitoka huko kote mbali kukuletea habari njema.
The Word of God says the wages of sin is death,
Neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti,
but the gift of God, but the gift of God, but the gift of God is eternal life.
lakini karama ya Mungu, lakini karama ya Mungu, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele.
And today, you will have an opportunity to raise again from the dead.
Na leo hii utakuwa na fursa kufufuka tena kutoka wafu.
You will have an opportunity to ask for forgiveness.
Utakuwa na fursa ya kuomba msamaha
God so loved the world that he gave his only son, that whosoever believeth in him, African, Dodoman, Tanzanian, Chinese, whosoever believeth in him will not perish, but have eternal life.
kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee ili kila amwaminie, awe Mwafrika, awe mtu wa Dodoma, awe Mtanzania, awe Mchina, yani yeyote atakayemwamini hatoangamia, lakini atakuwa na uzima wa milele.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Today, if you put your faith in him, if you repent, if you turn away from your sins and come to Jesus, he's faithful to forgive you.
Leo ukiweka imani yako kwake, kama unahitaji kutubu, kama ukigeuka kutoka kwenye dhambi zako na kuja kwa Yesu, yeye ni mwaminifu awezaye kukusamehe.
It doesn't matter how bad you screwed up.
Haijalishi ni mambo mangapi mabaya ambayo umekwisha kufanya.
It doesn't matter how bad you have sinned.
Haijalishi ni jinsi gani dhambi nyingi ulifanya.
It doesn't matter how far you are away from God.
Haijalishi uko mbali kiasi gani na Mungu.
It doesn't matter if you're coming from another faith.
Haijalishi hata kama unatoka kwenye imani nyingine.
It doesn't matter if you think you don't deserve.
Haijalishi hata kama unajihisi kwamba mimi sistahili.
It is a gift for anyone who believes.
Hii ni zawadi kwa kila mmoja atakayemwamini.
Dodoma, in the count of three, I will give you this opportunity to tell God that you are sorry for your sins,
Dodoma, nitakapohesabu mpaka tatu, nitakupatia hii fursa kumwambia Mungu kwamba unatubu na unajutia dhambi zako, kumwamini yeye.
to believe in him. Are you ready?
Uko tayari?
Get your hand ready.
Weka mkono wako tayari.
In the count of three, you will lift your hand up.
Nitakapohesabu hadi tatu, utainua mkono wako juu kama unahitaji kutubu na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako.
If you want to repent and receive Jesus as your Lord and Savior. Are you ready?
Uko tayari?
Uko tayari?
Uko tayari?
Moja, mbili, get ready.
1, 2. Uko tayari?
Tatu.
3.
Now, if you have your hand up, if you have your hand up, come and meet me right here.
Kama mkono wako uko juu, haya, sogea hapa mbele sasa hivi.
Come and meet me right here. Come and meet me right here.
Njoo sasa hapa, kila aliyeinua mkono njoo hapa.
Come, come, come.
Njoo hapa sasa hivi.
Come, come and meet me right here.
Sogea hapa, kutana na mimi hapa.
Come. Today is your birthday.
Leo ni siku yako ya kuzaliwa.
Today is the best day of your life.
Leo ni siku ya kuzaliwa maisha yako.
Come in front of me right here.
Sogea hapa mbele, piga magoti mbele yangu hapa.
God is going to save you.
Mungu anaenda kukuokoa.
God is going to give you eternal life.
Mungu anaenda kukupa uzima wa milele.
Jesus Christ is alive.
Yesu Kristo yeye yuko hai, yuko hapa Dodoma
He's in Dodoma. And he wants to have a relationship with you.
na anahitaji kuwa na uhusiano na wewe.
Say after me.
Rudia baada yangu.
The Word of God says, if you believe in your heart and you say with your mouth that he died on the cross
Neno la Mungu linasema kama ukiamini moyoni mwako na kukiri kwa kinywa chako kwamba alikufa msalabani na kufufuka katika wafu, utaokolewa.
and rose from the dead, he will be saved. Eternal life is close to you right now.
Uzima wa milele uko karibu yako sasa.
In the count of three, you will speak after my translator.
Nitakapohesabu hadi 3, utarudia baada ya mtafsiri wangu.
You will shout so that every devil can hear that you are leaving the devil's camp
Utapiga kwa kelele, utasema kwa nguvu, ili kwamba kila pepo asikie kwamba unaondoka katika kambi ya shetani
and you are coming into the presence of God.
na unakuja katika uwepo wa Mungu.
Say, Jesus,
Sema, Yesu
forgive me.
nisamehe.
Today, I repent.
Leo ninatubu.
Today, I believe you died on the cross
Leo ninaamini ulikufa msalabani
and you rose from the dead
na ulifufuka kutoka wafu
for me.
kwa ajili yangu.
Thank you.
Asante.
I want to be your disciple.
Nahitaji kuwa mwanafunzi wako.
I want to live for you
Ninahitaji kuishi kwa ajili yako
all the days of my life.
siku zote za maisha yangu.
Now put your hand in your heart like this.
Sasa weka mkono wako kwenye kifua namna hii moyoni.
Father, in the name of Jesus, bless every person in this place
Baba, katika jina la Yesu, bariki kila mmoja katika eneo hili
and may their faith
na uifanye imani yao ndani yako iweze kuzaa matunda mengi,
in you bear much fruit. Let peace and health be upon them.
na hata amani na afya iwe juu yao,
Let joy and love be upon them.
furaha na upendo iwe juu yao.
I break the power of the devil over their lives.
Ninavunja nguvu ya ibilisi katika maisha yao na ninaachilia upendo wa Mungu, furaha ya Mungu kwa jina la Yesu.
And I release the love of God, the joy of God in Jesus' name. And everybody says, amen.
Na kila mmoja aseme amen.
Amen. Amen. Now listen, I have some friends
Sasa sikiliza, ninao marafiki.
that has a piece of paper like this
Ukiwa hapo hapo kuna marafiki ambao wana vipande vya karatasi
and a pen. And we want to make sure
na tunahitaji uhakikishe, give me one.
that you get one of these if you gave your life to Jesus.
Hakikisha unapata moja kati ya hizi kama umempokea Yesu.
But before we give it to you, hold the chain.
Endeleeni.
So every team should have 7.
Niombe sasa kila kundi mnakuwa na 7.
SOS team leaders, can you just give me a thumbs up once you're good?
Viongozi wote wa SOS, hebu tuwekeane kidole juu kama mko tayari.
Thumbs up, thumbs up. Satine, Mr. Satini, we got.
Tunakwenda kule mtaani, si ndio jamani? Watafsirieni hao walimu. Tunaenda kule mtaani.
We are going to the street.
Sasa tunapokwenda kule mtaani,
When we are going to the street,
wewe ndio kusanyiko lenyewe.
you are the crowd.
Ninyi wote ambao hamuhusiki na igizo ndio kusanyiko lenyewe.
All of you who are not part of the drama, you are the crowd.
Kwa sababu kanuni nasema hivi,
Because the principle is
watu huvuta watu,
that people attract people.
Yes.
kundi huvuta kundi.
A group attracts a group.
Ndio maana hata kama unafanya mkutano kanisani kwako, washirika wako wote wakija, wale tu wakiwepo uwanjani wote wanaweza kuvuta watu wengine waje uwanjani.
That's why if you have a crusade maybe at your church, all your church members, once they come, they will attract other people to come.
Kwa hiyo ninyi ndio kundi letu la mkutano kule.
So you are our crowd of the festival there.
Wale washirika tutakao wakuta kule
Those members we are going to find there,
watasisimka kama ninyi mtasisimka.
they will be attracted and motivated if you will be attracted and get motivated as well.
Na wenye dhambi wakiona ninyi mnachangamka na mnahangaika, mnashangilia, wale wenye dhambi wa mitaani watasema twende tukaone.
If they see them very joyful, happy, shouting, even those will say, let's go and see what is going on.
Wakija pale sasa, mbum, watapigwa injili
Then once they come, they will meet the gospel and they will get saved.
na wataokoka. Sasa mmeelewa jamani?
Have you understood?
Mmeelewa?
Have you understood?
Mko tayari?
Are you ready?
Haya, go ahead now.
Thank you, Archbishop Barnabas.
Asante sana, nachelewa. We. Jamani, tuwapigie makofi mayesu wengi.
Don't worry, there's only one. Okay.
Hawa wote ni Yesu mmoja.
So I want you to follow me.
Nitahitaji mnifuate.
No, just watch me. There's too many of us.
Yaani msifuate, lakini namaanisha kwamba mnitazame tu.
And could I have the, you can be here and the lame can be here.
Unaweza ukawa hapa yule mwenye shida ya nguvu za giza, kiwete awe hapo na kipofu awe hapo.
You guys did a great job at staying. The blind should be at the right, lame in the middle, and demon possessed at the left.
Kipofu anatakiwa awe upande wa huku, alafu kiwete katikati, na huyu hapa atakuwa pembeni.
Okay, now Jesus, once you raise from the dead,
Yesu sasa, mara utakapofufuka ule mziki ukishapiga wa ushindi,
if your crown is still on your head,
kama taji yako itakuwa bado ipo kichwani,
remember when you first raise, start to take two steps with the thumb, get on your knees and have your hands up like this.
na nyie wote mnapiga magoti, mara ya kuponywa mnapiga magoti wote mnainua,
And Jesus will be at the center.
na Yesu atakuwa katikati hapa, ninyi mnaweka kama kaduara fulani.
Okay.
Sawa.
And then the drama will end.
Na hapo igizo letu litakuwa limefika mwisho.
All right, let's give a hand.
Amen, tujipigie makofi.
Okay, so now here's what we're going to do.
Na hiki ndicho tunachokwenda kukifanya.